Mapambazuko haya ya kizazi cha wamtafutao Bwana, kizazi ambacho ni cha tofauti kabisa na vile ambavyo wanadamu tumekuwa tunadhani na kufikiri. Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, maana yake ni kwamba Yesu anaturudisha kwenye asili, anaturudisha kama vile tulivyoumbwa, anaturudisha kwenye kusudi la kuumbwa kwetu. Mwokozi Yesu na asifiwe. Kwa hivyo acha nimshukuru Mungu asubuhi ya leo na tupate kuendelea. Father, in the name of Jesus, we thank you again this morning. Asante kwa neema yako Baba, tunasema asante kwa vile umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ulinzi wako, kwa sababu kuna vingi ambavyo ingeweza kutudhuru, kuna mazingira mengi ambayo ingeweza kutusababishia ajali, lakini Bwana umetulinda na kutuhifadhi. Maana Bwana, mazingira yale yale ambayo wengine huenda walipata ajali na kuondoka duniani, na sisi tumepita hayo hayo na umetuhifadhi mikononi mwako Bwana. Lihimidiwe jina lako takatifu Mfalme. Bwana, alfajiri ya leo tunakutukuza tena Baba, tunakuinua tena kwa kuwa unastahili. Mungu mwenye haki, Baba yetu na Mungu wetu Mfalme, tumekuja mbele zako tena Bwana katika asubuhi ya leo tukikushukuru kwa kila kitu. Tunaomba neema yako tena Bwana katika alfajiri ya leo, kwamba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi kwa mara nyingine tena, kwa kuwa Bwana tunakuhitaji majira haya kuliko wakati mwingine hata Bwana. Baba, tunaomba neema yako Jehova. Bwana, nakuomba Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu akayafunue maneno yako ndani yetu, akatufunulie e Bwana, akapate kuzungumza nasi upendavyo utakavyo, kwa jina la Yesu. Ukatujulishe hekima e Bwana, ukatujulishe maarifa e Bwana, ukatufunulie Bwana hekima yako, ukatufunulie elimu yako Bwana, ukaitie ndani yetu kwa jina lenye nguvu na takatifu mna la Yesu Kristo Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu. Mfalme, tunaomba Bwana yale yaliyo mpango, nia, madhumuni na makusudi yako na yapate kutimizwa Bwana katika asubuhi hii ya leo. E Bwana, ukapate kutukuzwa tena katika jina lenye uweza, jina lenye mamlaka na nguvu na utukufu mwingi sana la Yesu Kristo Bwana aliye mwamba na mwokozi wetu. E Bwana Baba, tunaomba ukatamalaki mahali hapa, ukiendelea kuzungumza nasi for the glory of your name, our Lord and Savior Jesus. Father, we need your presence again. Father, we need your presence again. Father, tunakuomba ukajitukuze mahali hapa. In the name of Jesus. Baba, asante kwa matendo yako makubwa na ya ajabu sana. Lihimidiwe jina takatifu la kwako kwa jina la Yesu. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa vile ametupa kuendelea. Tumekuwa na muda wa mwezi mmoja na kitu kidogo wa utangulizi, and still tunaendelea. Na kwa sababu hiyo ninaomba kwamba tuendelee kufuatana tu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu anataka tuendelee kuyaona, anataka tuendelee kuyapata, na kwa sababu hiyo ni kuombe tu tufuatane vizuri. Natamani leo na nasikia hivi kwamba tuhame tuingie kwenye kipengele kingine kinachoitwa nini kilitokea. Nini kilitokea? Kama mwanadamu aliumbwa, kama mtu aliumbwa akapewa dominion juu ya kila kitu, akapewa mamlaka ya kudominate juu ya kila kitu, akawa ndiye dominant wa nini? Wa ulimwengu. Yeye ndiye mkuu, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye msimamizi, yeye ndiye atakayetoa hesabu. Sasa ni nini kilitokea hata akajikuta kwamba vitu ambavyo alivyokabidhiwa haviko tena chini yake? Najua unafahamu tayari mpaka hapo, lakini kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anatamani tuyatazame kwa undani zaidi, anataka kutufunulia kwa undani zaidi katika jina la Yesu. Naomba uelewe vizuri kwamba mwanadamu kwa habari ya vitu vya duniani, naomba ushike hii vizuri. Pendwa mtumishi wa Bwana, pendwa mwana wa Mungu, mahali popote pale ulipo, uliye karibu na uliye mbali, nataka ufahamu hivyo kwa habari ya vitu vya duniani, kula na kunywa, kula na kunywa. Narudia tena, Yesu au Mungu hakutaka tuhangaikie hivi vitu hata kidogo. Ndio maana narudia, formation ya maisha hakuiumba mwanadamu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyemform mwanadamu na namna atakavyokaa duniani. So kwa sababu yeye mwenyewe alifanya, ndio maana alifacilitate na kuaccommodate kila kitu. Aliweka chakula, aliweka vifaa na kila kitu kinachohitajika kwa maisha ya mtu, na zaidi sana akampa maarifa how to use them, Kwa sababu hiyo nataka ujue jambo hili mpendwa mtumishi wa Bwana, kwa habari ya vitu vya duniani, Mungu hakuweka utaratibu wa sisi kufunga na kuomba ndio tuvipate. Nataka uelewe vizuri, from the origin sisi ndio wamiliki, hatuna sababu, sisi ndio watawala, sorry, sisi ndio watawala wa hivyo vitu. Hatuna sababu yoyote ya kufanya kikao ndio tuvipate hivi vitu. Si kama unaelewa vizuri? Yaani hatuna sababu yoyote ya kufanya vikao. Ni kama meneja wa kampuni eti anafanya vikao na wafanyakazi wengine au anafanya kikao na mkurugenzi ndio aweze kupewa gari ile ambayo huaga anaitumia, alipewa, imeletwa, imenunuliwa kwa ajili ya maneja, alafu anafanya kikao na mkurugenzi kwanza ndio apate ruhusa ya kuiendesha kwenda mahali anakotakiwa kwenda kufanya kazi. Sidhani kama iko namna hiyo, hakuna utaratibu wa hivyo. Na ndio maana hata halmashauri ni kweli zile gari zilizoko pale ni mali ya taifa kwa ujumla, ni mali ya serikali, ni mali ya wananchi. Lakini yeye aliye mkurugenzi pale haulizagi maswali kwanza ndo aanze kutumia zile gari, anatumia naye ndiye anaamua zinunuliwe gari gani za aina gani. Kama tunakwenda sawa sawa. Wewe kwa habari ya maisha ya duniani humo, Mungu hakutaka tufunge na kuomba, na huo utaratibu kwa Mungu wala haupo. Ni kwamba Mungu tunapoomba anatujibu. Kwa nini anatujibu? Ni kwa sababu tumeomba. Lakini nataka ufahamu vizuri jambo hili. Toka mwanzo Mungu hakutuwekea utaratibu. Nisikilize, anapotuambia ombeni lolote, anapotuambia ombeni na anapotuwekea mfumo wa kuomba hasa baada ya neema ya wokovu, nisikilize vizuri, ni kwa sababu ya yale yale yaliyotokea. Lakini tangu mwanzo Mungu hakutuwekea hiyo. Na hata sasa Yesu anataka watu wajue, ulisikie neno la Bwana ee mwanadamu, ya kwamba kwa habari ya kula na kunywa Mungu hana mpango, wala si kwamba mpaka tufunge na kuomba. Nisikilize vizuri, anachokitaka sana Mungu kwenye maisha yetu ni mambo haya ambayo niliwahi kukuambia, nikukumbushe tena. Mungu anataka, hizi ni kama kanuni nne ambazo Mungu anataka zitumike. Naomba unisikilize vizuri. Mungu aliniambia mwaka jana aliniambia mwezi wa 10. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi fulani, tukiwa mahali fulani, sikuambia ni wapi, lakini tukiwa pale Mungu aliniambia wakati tuko kwenye hali ya maombi, wakati tuko tunaomba, Mungu akaniambia, nisikilize mwanangu, huu ndio ufunguo, au akaniambia hii ndio siri ya ushindi na mafanikio ya wana wa Mungu. Nini? Akaniambia kumtaka Bwana, kumfanya Bwana awe hitaji la moyo wako. Hapo ndipo alipotengeneza neno kizazi cha wamtafutao. Nisikilize mwanadamu, ninayezungumza mambo haya kwa uchungu kwa sababu inawezekana kuna watu wanapuuza, inawezekana kuna watu wanapuuza, na katika kupuuza wanapotelea kwenye kutafuta vitu vya dunia hii, wakimsahau Mungu, wakiuacha uwepo wa Mungu. Oh, wakati sio nia ya Mungu hiyo. Oh, nisikilize vizuri. Mungu hana maana kwamba tusifanye kazi, no. Narudia tena, kufanya kazi hakukuja baada ya Edeni. Kazi ilikuwepo tangu kabla ya Edeni, kazi ilikuwepo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kazi, akamwambia ilimi, alipomweka ndani ya Edeni anamwambia lima na kuitunza hii bustani. Ile ilikuwa ni kazi, it was just a job, it was just a work. So Adam was working. Adam was working even in the Garden of Eden. So Adam was working. Adam was working from there. He was working very hard. Alikuwa anafanya kazi kwa juhudi kabisa kutunza ile bustani. Kwa hiyo kazi ilikuwepo, lakini matokeo ya kazi alikuwa anaifanya Adamu yalikuwa makubwa hata kama angefanya kazi kidogo. Do you know why? Kwa sababu alikuwa anaishi ndani ya uwepo wa Mungu, alikuwa akitembea ndani ya utukufu wa Mungu. Nisikilize mwanadamu, tunakutana na vita mpaka wakati mwingine tunataka kuacha kazi. Nisikilize, hauhitaji uganga, hauhitaji uchawi, unamhitaji Yesu aliye hai. Nisikilize, unahitaji uwepo wa Mungu, maana hao wanaopingana na wewe, hao wanaoshindana na wewe, oh nisikilize, hawataiweza nguvu ya Mungu ndani yako, hawatakuweza. Unachohitaji ni utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Achana na uganga, hirizi haitakusaidia my bro, my sister. Sikiliza vizuri, Mungu hakutaka. Kwa aliponiambia kwamba hii ndiyo siri ya mafanikio na hii ndiyo siri ya ulinzi na mafanikio ya wana wa ufalme, wana wa Mungu, kumtaka Bwana au kumfanya Bwana Yesu awe hitaji la moyo wako. Yesu awe hitaji la moyo wako, awe hitaji kuu la moyo wako. Kwa hiyo hata unaposimama kuomba, muda wako mwingi tumia kumtafuta yeye.
Tumia kumtafuta yeye. Mwanadamu ungeelewa maisha haya duniani yanahitaji uwepo wa Mungu. Nisamehe, pengine hatutaenda kwenye kile kipengele, lakini Roho Mtakatifu ananiagiza niseme na wewe maneno haya, ya kwamba elewa mwanadamu, ni kweli unaomba, lakini kwenye kuomba kwako mtafute Mungu zaidi kuliko kutafuta vitu vya dunia hii, kwa sababu yeye ndiye anajua hivyo vitu atakupatia kwa namna gani. Sikiliza mwanadamu na uelewe vizuri, mtafute Mungu, mtake Mungu kwa nguvu zako zote. Tafuta uwepo wa Mungu, tafuta kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Haya mambo mengine yote Yesu amethibitisha, sio Musa. Amethibitisha mwenyewe kwamba sivyo tu atatupatia, sio vya kutosha, na kuzidi atatuzidishia. Ili maana ya kuzidi ni kwamba tuwe na uwezo wa kuwagawia na wengine. Nisikilizeni ndugu zangu wanadamu. Oh, Bwana anataka tumtafute yeye. Bwana anataka tumtafute yeye. Mioyo yetu imwelekee yeye. Oh, tumuhitaji yeye. Yeye anahitaji la mioyo yetu. Anayajua mahitaji yetu kuliko tunavyojua. Anajua miili yetu kuliko tunavyojua. Anajua. Sikia nikwambie, wakati unapodhani kutafuta kwa bidii ndiyo suluhisho, ni kweli kutafuta kwa bidii, tena fanya bidii, fanya kazi hata usiku ikibidi. Lakini sikilize, kwenye kufanya kazi kwako, moyo wako umemjaa Yesu, unamhitaji Yesu. Yesu awe ndiye kila kitu. Kila saa unapopata nafasi ya kuomba, mwambie Yesu, ninakuhitaji, nakutaka kwenye maisha yangu. Oh, utembee uweponi mwake. Nisikilize mwanadamu, watu wote wanaomtafuta Bwana, watu wote ambao wana nia na Mungu. Oh, kuna mahali Mungu anazungumza, anasema, nisikilizeni ninyi mnaomtafuta, ninyi mnaoningoja. Acheni niwaambie wapendwa, mtumaini tu Mungu atakupa. Wewe wala usijali hata kama hali haikusapoti kwa leo. Oh, ninasikia kusema na wewe mwanadamu, rudi kwenye uwepo wa Mungu, rudi kwenye utukufu wa Mungu, ishi humo. Hapo ndio kuna majibu ya afya yako, hapo ndio kuna majibu ya uchumi wako, hapo ndio kuna majibu ya ndoa yako bro, hapo ndio kuna majibu ya kila kitu. Nisikilize vizuri mwanadamu, na ulisikie neno la Bwana alfajiri ya leo. Bwana anasema na wewe, sikia, asema Bwana. Oh, anataka umhitaji yeye. Oh, sikia mwanadamu, sikia mwanadamu, alfajiri ya leo Bwana ana haja na moyo wako, mpe nafasi ya kwanza kabisa, na niwe mtake yeye, hata yeye hahitaji kula moyo wako. Mimi sijasema usiombe kwa habari ya mahitaji yako mengine, yaombee, lakini kipaumbele chako, muda wako mwingi tumia kumtafuta yeye, tumia kutafuta mahusiano, tumia kutafuta mawasiliano na yeye. Hivi vitu vingine nakuhakikishia ishivyo Bwana wa majeshi. Amin, amin, ninakuambia hivi vitu vingine vitakuja tu. Oh, nisikilize, Mungu wetu yuko tofauti, Mungu wa mbinguni yuko tofauti. Oh, anataka tumuonyeshe thamani. Nisikilize mwanadamu, hebu fikiria mtu mmoja umeenda kwake kumsalimia, kuna kimfuko umebeba cha zawadi, kile kimfuko umebeba, wakati umegonga mlango, oh, alipofungua mlango, badala ya kukaribisha ndani, akakipokea kimfuko na akafunga mlango, ubaki nje. Wewe unajisikiaje? Ndivyo Yesu anavyoona. Ikiwa tutakaa kutafuta mambo yetu, tunalia na kuomba, tumefunga, badala ya kumtaka yeye, tunataka tu sahani ya ugali. Nisikilize mwanadamu, hiyo ni level ya chini sana, na Yesu anataka tutoke hapo. Yesu anataka tutoke hapo. Nisikilize mwanadamu mpendwa, mtumishi wa Bwana, Yesu anataka zaidi tumtafute yeye, tumpe kipaumbele yeye, awe ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Sikia, wakati ambapo Bwana alipokuwa ananiambia hivi, akaniambia nenda kawaambie, oh, nenda kawaambie kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3. Haleluya. Basi waambie hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nisikieni wanadamu, oh, Yesu anataka tumrudie yeye, tumpe thamani, tumuonyeshe thamani, tumuonyeshe vile ambavyo yeye ni wa muhimu, yeye ni wa lazima kwenye maisha yetu.
Kuna mambo mengine hayajibiwi, sio kwa sababu Mungu hataki kujibu, ila ni kwa sababu kuna vile tunakosea kanuni. Nisikilize mwanadamu, kwa habari ya vitu vya duniani, kula na kunywa na kuvaa na mengineyo, yale mahitaji yako manne, zile kategori nne ambayo ni kula, kunywa, kuvaa na kusafiri. Haya mambo makubwa manne mwanadamu anahitaji tu hayo: kuwa na uhakika wa kula, kuwa na uhakika wa kunywa, kula anachotaka, uhakika wa kunywa anachotaka, awe na uhakika wa kuvaa anachotaka, na uhakika wa kusafiri anavyotaka. Haya ndio mambo makubwa manne mwanadamu anayohitaji. Nisikilize, nikuambie kitu mpendwa mtumishi wa Bwana. Ukisha hii level hii, nisikilize. Kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye mambo haya makubwa tu manne. Jitahidi sana, ishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu, ikatae dhambi, ikatae dhambi mwanadamu, ikatae dhambi. Oh, ikatae dhambi mwanadamu, ikimbie dhambi, ikimbie dhambi sana, ikimbie sana dhambi, usikaribie, ikimbie dhambi, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Namba mbili, fanya kazi kwa bidii, wala usijali. Wewe fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kadri Mungu akupavyo nafasi, lakini usimwache wala kumsahau yeye, ishi ndani ya uwepo wake. Namba tatu, litumikie kusudi tu. Litumikie kusudi, wewe mtumikie Mungu, tumikie Mungu hata kama unasikia kwamba ndani yako unasikia kusaidia watu, wewe wasaidie, wewe wasaidie tu, ndilo kusudi lilowekewa duniani, wewe wasaidie. Na namba nne, jitahidi sana, ishi maisha ya uaminifu. Ndio, toa sadaka, tumika, toa fungu la kumi na vinginevyo. Mungu atakupa vitu, Mungu atakupatia tu, wala hutapungukiwa kwa chochote. Mimi nina uhakika na mambo haya. Kwa hivyo nakuomba mwanadamu, wewe fanya tu, fanya tu vile ambavyo wewe nimekuambia hapa. Nataka uelewe mwanadamu ya kwamba naomba unisamehe, lakini niseme na wewe, oh, nifuate tu kama nimfuatavyo Kristo, hutapata hasara ulimwengu huu wala ule ujao. Hauna hasara mwanadamu. Sikia vizuri, asema Bwana anataka awe kila kitu kwenye maisha yako. Mwanangu, kile kinachokusumbua, mbona Yesu ameshajibu, mbona Yesu ameshafanya. Tatizo unaishi nje ya reli, tatizo unaishi nje ya mfumo wake. Tatizo unaishi mbali, unaishi tofauti na vile anavyotaka, ndio tatizo kubwa. Mwanadamu, sikia leo, oh, ishi tu vile ambavyo Mungu anataka, mambo mengine yote amekuandalia. Nisikilize, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu hakuweka sehemu ya kufunga na kuomba, hiyo haikuwepo. Nisikilize, hii imekuja baada ya makosa ya mwanadamu, lakini baada ya hapo, baada ya kuja kwa Yesu, kufunga na kuomba kupo tena mara tatu, kwa sababu tunamhitaji yeye, kwa sababu tunamhitaji Mungu, kwa sababu tunahitaji nguvu zake, kwa sababu tunahitaji uwepo wake na tunahitaji kushinda. Kwa hiyo tunafunga na kuomba tukimtaka yeye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kuzungumza maneno haya asubuhi ya leo. Naomba nisomee maneno katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndivyo ametaka, wala usichanganyikiwe. Isaya 58. Naomba nisome mstari kuanzia mstari wa 3. Husema, mbona tumefunga? Naomba nianze mstari wa 2 upate kuelewa vizuri. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri na haki, amri za haki. Hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe, mnatafuta anasa zenu wenyewe. Oh, natafuta anasa zenu wenyewe. Kuna wakati tumefunga na kuomba na haina matokeo, ni kwa sababu tunafunga tofauti na vile Mungu alivyotaka. Tunafunga ni kweli, lakini kile tunachokitafuta ni kama tunatafuta anasa zetu wenyewe. Nisikie, Yesu anataka kufunga kwetu, kuomba kwetu iwe ni kumtafuta yeye, Kumkaribia kwetu sio kutaka kwake mkate, ila ni kumtaka yeye. Kuna mahali Yesu akawaambia Wayahudi, amin amin ninawaambia ninyi hamnitafuti kwa sababu mnataka, ni kwa sababu mlikula ile mikate. Kwa sababu mlikula ile mikate. Wanadamu tumegeuka, tunamtafuta Mungu kwa sababu kuna mkate tunatafuta. Tumebadilika, tunataka, tunaomba kwa sababu tunatafuta vitu vya dunia hii. Oh, nisikilize, nani alikuambia hivi? Nani alikufundisha haya mambo? Nani alikuambia? Yeye anataka kumtafuta kwetu, kufunga kwetu ni kumtaka yeye. Tusiombe kwa sababu kuna mahitaji duniani. Hatuombi kwa sababu hatuna chakula, hatuombi kwa sababu hatuna mavazi, hatuombi kwa sababu hatuna ada za watoto. Tunaomba kwa sababu tunamhitaji yeye. Tunaomba kwa sababu yeye ni hitaji letu. Tunafunga, tunaomba sio kwa sababu hatuna hela, ni kwa sababu tunamtaka yeye. Yeye anajua mwenyewe hela atatupatia, atatupatia, whether atupatie or not, bado anabaki kwa Mungu. So ni kuombe mwanadamu, sikia maneno ya Mungu hapa anaposema, mnapofusiku ya kufunga kwenu, mnafunga mnazitafuta anasa zenu wenyewe. Sasa umeona fulani ameshona suti nzuri, na wewe unalia mbele za Mungu, umefunga, unaomba na unataka upate suti. Mpendwa, yani kweli kabisa unafunga na kuomba upate suti. Sikia, Mungu yuko tofauti sana. Sikia vizuri, iko hivi, iko hivi. Hata kama ingekuwa ni wewe, hata kama ingekuwa ni wewe, naomba uchukulie mfano wa kwako kama ni wewe sasa. Umekuja, umekutana na watu wawili kwenye nyumba yako pale, wamelala pale nje. Mmoja amelala pale chini kifudifudi, analia na kuomboleza, na yule mwingine amelala analia na kuomboleza. Huyu mmoja wa kwanza hapa karibu zaidi analia na kuomboleza, anaomba umpe hela, anaomba umpe hela, anaomba umpe hela. Na yule wa mbele yake kidogo, huyu ambaye anaomba umpe hela hapa, hajala, ana siku tatu hajala, analia na kuomba, anataka umpe hela. Na yule wa pale mbele wa pili analia na kubembeleza, anakubembeleza wewe uwe wa kwake, umpe nafasi afanye vitu kwa ajili yako, akusaidie mambo kadha wa kadha, afanye vile unavyotaka, umpe tu maelekezo afanye unavyotaka wewe kama wewe. Naomba uwe mwaminifu. Ungeanza na nani kumsogelea na kumjibu? Ungeanza na nani? Ukweli kibinadamu, hata kibinadamu tu, ungeanza na yule ambaye anakutaka wewe. Lakini huyu hapa ungemvuka kwanza, ndio ungemrudia, lakini baada ya. Nisikilize, ndivyo Mungu alivyo. Watu wawili wamelala hapa, mmoja anaomba chakula na mwingine anaomba kumtaka Mungu. Mungu atashughulika na yule kwanza. Ndio maana hata Yesu kwenye Luka anasema Mungu ni mwaminifu. Anasema, je, baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamuombao? Hata azungumzi kwa habari kwamba hatazidi sana kuwapa mahitaji yao wale wamuombao. Anasema kuwapa Roho Mtakatifu wale wamuombao. Oh, nisikilize. Nisikilize. Tumefika mahali tumempunguza Yesu thamani. Thamani ya Yesu kwenye maisha yetu imepungua. Iliyobaki ni thamani ya hela, iliyobaki ni thamani ya magari. Vitu vya thamani kwetu vimekuwa ni magari, vimekuwa ni majumba, vimekuwa ni nguo, sio Yesu tena. Nisikilizeni wapendwa watumishi wa Bwana. Oh, kanisa la leo. Nisikilizeni watumishi wa Bwana. Leo siri ya nguvu na ushindi wa kanisa la kwanza ni kwa sababu wao mioyo yao ilimuelekea Bwana. Hata kuomba kwao walimtaka Mungu, sio hela. Walimtaka Mungu, sio chakula. Isikilizeni, hiyo ndio ilikuwa siri ya kanisa la kwanza kuwa bora. Oh, wanadamu, nisikilizeni asubuhi ya leo, sikieni au asema Bwana, tubadilishe mwenendo, tubadilishe, tugeuze. Oh, tugeuze mwenendo, tugeuze yeye awe hitaji la mioyo yetu. Nisikilizeni, haya mambo mengine kwa wakati hatuwezi kupata majibu yake, ni kwa sababu yeye amepungua thamani mioyoni mwetu. Chenye thamani ni hela, chenye thamani ni vitu vya dunia hii. Wanadamu, sikia, hii haitaenda hivyo. Tubadilishe mwenendo, Badilishe mfumo, tubadilishe namna ya kuomba. Badilisha hitaji la moyo wako, badilisha hitaji la moyo wako mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Ndio maana Yesu anasema, kwani mnasumbukia kula na kunywa? Sikieni wanadamu. Oh, mwili ni zaidi ya mavazi. Nasema na we dada, nasema na we kaka yangu, nasema na we baba yangu. Oh, nakuomba tu wewe, mwili ni zaidi ya mavazi. Mwili wako ni zaidi ya mavazi. Mwili wako ni zaidi ya mavazi, ni zaidi, mbali kabisa, mbali kuliko mavazi yako. Sikia, oh, mwili wako ni zaidi ya mavazi. Ukitaka kujua, nenda kamuulize Ayubu. Ayubu anaumwa, alikuwa na hela, alikuwa tajiri. Hata kama ni kweli mali zilipotea, lakini mavazi yalibaki, hayakuungua, hayakuungua. Lakini kuna wakati alifika, Ayubu alikuwa hawezi kuvaa nguo kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao Ayubu. Hapo ndio utajua mwili ni zaidi ya mavazi bro, mwili ni zaidi ya mavazi dada yangu. Mwili wako ni zaidi ya suti ambayo inakuliza asubuhi ya leo. Oh! Mwili wako ni zaidi. Wanadamu, sikia, sikia, oh, sikia, sikia sauti ya asubuhi ya leo, sikia sauti ya Bwana asubuhi ya leo. Oh, mwili wako ni zaidi ya chakula. Kama hutaki, nenda kawaulize matajiri wenye hela nyingi, lakini kuna magonjwa yanaitwa sugu kwenye miili yao, hawawezi kula. Wana hela lakini hazina maana kwao, hawawezi kula chakula wanavyotaka, mpaka wanatamani maisha ya masikini asiye na hela, kwa sababu yeye anakula anachopata, chochote kile anachokula anachopata anakula, lakini yeye na utajiri wake kuna vingi ambavyo ni vizuri wewe unavitamani, lakini yeye hawezi kula kwa sababu tayari mazingira yake, mwili wake umeshakataa, mwili wake una magonjwa fulani yanayosumbua. Isikilize, usalama wa maisha yako sio hela bro. Usalama wa maisha yako sio hela mama. Usalama wa maisha yako sio hela. Usalama wa maisha yako sio utajiri, sio cheo. Usalama wa maisha yako ni Yesu. Usalama wa maisha yako ni uwepo wa Mungu. Mwanadamu, usalama wa maisha yako ni uwepo wa Mungu. Usalama wa maisha yako ni uwepo wa Mungu, ni uwepo wa Mungu. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukuepusha na hizo magonjwa na hizo shida mbalimbali. Hela kuna mahali haitakusaidia. Ndio maana unaona hata kama una hela, hata wenye hela na wao wanakufa, wanakufa tu, kwa sababu hao ni wanadamu tu. Hela haijawahi kumzuia mtu chochote kilicho kibaya. Isikie wanadamu, hela inaweza kukuzuia njaa tu, lakini hiyo hiyo inavyokuzuia njaa ndivyo wakati mwingine inaweza kukuletea ugonjwa. Wanadamu, sikia, unahitaji uwepo wa Mungu. Kiko kizazi cha mfano ambacho Yesu anataka kukiinua duniani. Oh, hawa watamhitaji Mungu, mioyo yao itajaa mahitaji. Hitaji lao ni kumtaka Mungu na nguvu zake. Nami nakuhakikishia na kuapia kwa jina la Bwana Mungu aliye hai ya kwamba si tu hivyo, watatembea uweponi na hela watapata tu. Ah, my God, my God, my God. Laiti mwanadamu ungepata kuelewa mambo haya. Haleluya. Nasema siku ya kufunga kwenu, nafunga ili kuzitafuta anasa zenu wenyewe. Anasema tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga ngumi na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni siku ya kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, akawaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira kwenye kufunga kwako. Mungu anatamani kuona unafunga kwa sababu unataka kuishi vile anavyotaka duniani. Kwa sababu kuna mambo ambayo unataka yabadilike kwenye maisha yako ya rohoni ili uishi vile anavyotaka yeye. Ulegeze kamba za nira, zile nira ambazo zilikuelekeza usipotakiwa kufanya, zilegeze, zikuachie. This morning, let's pray again. Yes, we need the presence of the Lord. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Yes, tunahitaji nguvu ya Mungu. We need the power of the Holy Spirit. We need the Holy Spirit in our life. Yes, so that he may lead us, so that he may give us a direction, so that he may show us the way, so that he may teach us how to do and when to do. Hallelujah. So we need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit this morning. And let's pray. Our Heavenly Father, we thank you again. Thank you for this time that you gave us, Father. We glorify your holy name. We have come to bless your name, Father. We have come to sing your praise this morning. Baba, asante kwa neema yako. Tuko mbele zako tena alfajiri ya leo. Mtakatifu Mungu wetu, tunakusihi Bwana, tupe neema, tunaomba ukatutengeneze. Tutengeneze Bwana mabwana, ukatupe kuwa kile ambacho ulikifia msalabani, ukatupe kuwa matokeo ya kazi ya msalaba. Sisi Bwana tuwe tokeo la kazi ya msalaba. Sisi tukawe ndio matokeo ya kazi ya msalaba ya Bwana, katika jina lenye uweza, tena lenye mamlaka, tena takatifu, tena liloinuliwa sana, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Baba yangu na Mungu wangu, tutengeneze e Bwana. Baba, unajua vile ambavyo ukitutengeneza utatukuzwa. Yesu, tunakuomba sana kwamba ukatutengeneze. Tufinyange Bwana, tunakuomba Mungu mtakatifu Bwana ukatutengeneze upendavyo. Yesu, tuwe kile ambacho Bwana kwa ajili ya hicho ulikufa msalabani. Tuwe kile ambacho kwa ajili ya hicho mfalme Bwana ulikubali kufa msalabani. Tutengeneze Bwana, tukawe tokeo halisi la kazi ya msalaba. Mungu mtakatifu, nakuomba Bwana ukatutengeneze Bwana, tuwe kile ambacho ulikiumba na lile kusudi ambalo kwa ajili ya ulituumba Bwana tukapate kuliishi. Mfalme, nakuomba Bwana ukatutengeneze Bwana mabwana. Yesu, tutengeneze kabisa vile unapenda, vile unaona ni vyema, vile unaona inakufurahisha Bwana, hivyo ndivyo ukatutengeneze mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuomba sana Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu takatifu la Yesu, Bwana mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuomba Bwana wangu na Baba yangu kwamba ukatutengeneze mfalme. Nani ambaye anaweza kukuzuia Bwana Yesu? Tutengeneze tafadhali. Na kuomba Bwana wangu kwamba katutengeneze vile upendavyo mfalme. Tuunde Bwana tukawe kile ambacho unakikusudia, tuwe kile ambacho Bwana kwa ajili yetu ulikubali kufa msalabani, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Yesu, nakuomba Bwana ukatutengeneze. Yesu, tupe kuwa furaha yako duniani. Bwana wangu, naomba Bwana ukafanye matengenezo ndani yetu. Bwana, tuwe kile ambacho kwa ajili ya hicho mfalme ulikufa msalabani, tuwe tokeo halisi la kazi ya msalaba e Bwana, katika jina lenye uweza, tena jina lenye mamlaka mfalme. Baba, tunakuomba ukatutengeneze. Yesu, tufinyange upendavyo katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi. Bwana wangu na Baba yangu, alfajiri ya leo tunakuomba Bwana ukatutengeneze tuwe kile ambacho ulikifia msalabani, tuwe kile ambacho kwa ajili hicho ulikubali kufa msalabani e Bwana. Baba, tupe kuwa furaha ya moyo wako, tupe kuwa shangwe ya moyo wako e Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu.
Baba, ninakuomba ukatutengeneze, Bwana, tukawe shangwe ya moyo wako, Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Bwana wangu Baba, ninakuomba sana ya kwamba mfalme wa utukufu, Bwana wangu, ukatutengeneze Jehova. Bwana wangu, fanya mageuzi makubwa ndani yetu, fanya mapinduzi Bwana Baba, tuwe kile ambacho Bwana ulikifia msalabani. Bwana, tuwe furaha yako duniani Baba, tukawe shangwe ya moyo wako Bwana Baba, tusiwe tofauti na vile ambavyo wewe ulitaka. Yesu, tutengeneze. Bwana wangu, tuwe kile ambacho mfalme ulikitaka Bwana, baada ya kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu, Bwana wangu, ninakusihi sana kwamba mfalme wa utukufu Baba ukatutengeneze mwenye haki, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Nakuomba Bwana wangu ukatutengeneze kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ni kweli, ni wazi na ndivyo ilivyo kwamba tunakuhitaji sana wewe, mwaminifu Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba Bwana mabwana ukatutengeneze. Mfalme Bwana, tengeneza ndani yetu Baba, ukatufinyange vile upendavyo wewe Bwana, vile unaona inafaa, vile unaona kwamba inakupendeza, hivyo ndivyo ukatutengeneze, Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi mfalme Bwana na nguvu zetu, tunakuomba Bwana mabwana ya kwamba Mungu mwenye haki Bwana, kile ambacho unakusudia kwa ajili ya hicho Mungu mtakatifu Bwana wangu Baba, ninakuomba katika jina la Yesu ukatutengeneze mfalme. Bwana wangu, tutengeneze kabisa, tutengeneze vile wewe unataka, vile ambavyo inafaa mbele zako mfalme, hivyo ndivyo ukatutengeneze kabisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Baba, ninakuomba kwamba ukatutengeneze kabisa kwa jina la Yesu. Tupe kukuishia wewe, tupe kuishi kwa ajili yako, tupe kuishi Bwana kwa faida yako. Yesu, ukafaidike kwa kuwepo kwetu duniani. Yesu, ukafaidike, maana ni kweli ya kwamba wewe ndivyo unavyotaka. Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana ukatutengeneze utakavyo, ukatutengeneze upendavyo mfalme. Bwana, tukawe furaha ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tuwe furaha ya moyo wako mfalme. Bwana, tuwe shangwe ya moyo wako kwa jina lenye uweza, tena jina lenye mamlaka kubwa la Yesu Mwokozi. Mfalme wetu, tunakuomba Bwana ukatutengeneze upendavyo kwa jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, nakuomba Bwana ukatupe kuwa furaha yako duniani, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi mfalme Bwana, mwamba na nguvu zetu, tunakuomba Bwana kile umekikusudia kwa ajili yetu mfalme, na kitokee hicho Bwana, vile umekusudia mimi niwe Bwana, hivyo ndivyo niwe kwa jina la Yesu, wala isiwe tofauti Bwana, lakini utakavyo ndivyo niwe Bwana. Baba, upendavyo ndivyo hivyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi mfalme Bwana, mwamba na nguvu zetu, tunakuomba Bwana ukajitukuze juu yetu. Yesu, tutengeneze Bwana. Baba, hitaji letu ni wewe alfajiri ya leo, hitaji letu ni wewe Bwana. Maana Bwana mioyo yetu na kuonea shauku kuliko walinzi wanavyongoja asubuhi. Bwana, kuliko ayala aoneavyo shauku mito ya maji akiwa jangwani. Baba, mioyo yetu nakutamani zaidi, mioyo yetu nakuonea shauku zaidi, mioyo yetu nakuonea kiu Bwana. Baba, moyo wangu unakuonea shauku, moyo wangu unakuonea kiu sana Bwana alfajiri ya leo. Bwana wangu na Baba yangu, hitaji langu ni wewe Bwana. Baba, tunakuhitaji alfajiri ya leo. Tafadhali Roho Mtakatifu wa Bwana, Baba tunakuomba, Baba tunakusihi, Bwana wangu na Baba yangu, tutengeneze upendavyo, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu. Bwana tunakuhitaji wewe, tunaomba Bwana kama ulivyoahidi kwenye neno lako kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:23, unaposema mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tafadhali Yesu ukae ndani yetu. Bwana utupe neema nasi tukae ndani yako, ukae ndani yetu Bwana, nasi tukae ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ukae ndani yetu Bwana, nasi tukae ndani yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova, ninaomba ukatutengeneze Bwana Yesu, ukatufinyange upendavyo kwa jina lenye nguvu la Yesu.
Mfalme Bwana, Mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, ninaomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, ninakusihi Bwana wangu, tutengeneze Bwana Yesu, fanya makao yako ndani yetu, pakawe mahali pako pazuri unapopenda kukaa. Yesu, kae ndani yetu. Yesu, kajitukuze ndani yetu, kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, Mwamba na nguvu zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana ya kwamba Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, kwa jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo, Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, ninakuomba Bwana wa Bwana kwamba Kristo Yesu kajitukuze juu yetu. Bwana Yesu, tutengeneze vile wewe unataka, unapenda, unafurahia Baba, ndivyo ukatutengeneze, mfalme wa utukufu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakuomba Bwana mabwana kwamba mfalme wa utukufu tutengeneze Bwana vile wewe mwenyewe unapenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Mungu mwenye haki, Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Jehova Bwana, ukatupe kukuishia wewe, tupe kuishi kwa ajili yako Bwana Yesu, ukatupe kuishi kwa faida yako, ukatupe Bwana kwa faida yako mfalme, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. Bwana Jehova, tunakuomba ukatutengeneze Bwana vile wewe mwenyewe unapenda, katika jina la Yesu. Bwana, ukafurahishwe na maisha yetu duniani Baba, ukafurahishwe Bwana kuishi kwetu duniani, ukae ndani yetu Bwana, tukae ndani yako. Bwana wangu, wewe ndani yetu nasi ndani yako, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Yohana 17, wewe unaposema ya kwamba kama vile ambavyo mimi niko ndani yako Baba na Baba uko ndani yangu, vivyo hivyo na wao wawe ndani yetu, ili wawe na umoja. Baba, tunakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, Mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu, rikandarabashaka rakamondo ruyebosheke ragabashandarabo. Haleluya Bwana, karabahandarabasheke regebodamandaraba. Hallelujah, my God. I thank you, Lord. I thank you, Lord, this morning. Asante kwa neema yako ya ajabu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako Yesu, asante kwa neema yako, asante Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Bwana tunakuhitaji wewe, Roho Bwana tunakuhitaji wewe, Roho Bwana tunakuhitaji Baba. Tunaomba kujaa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo Baba, tunaomba kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu Baba, tunahitaji kujaa na nguvu zako tunazihitaji Baba, udhihirisho wa nguvu zako ndani yetu Yesu. Tusio watu wa kawaida Yesu, tusio watu wa kawaida. Kuna watu sasa Bwana wamepiga magoti Bwana miguuni pako mbele zako Mfalme, wanaomba, wanaomboleza, wanahitaji nguvu zako, wanaomba Bwana, wanakusihi. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu asubuhi leo Bwana, tuko watu mbalimbali Baba, tunakulilia, tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu zako ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu Bwana kwamba ukadhihirike ndani yetu Bwana Yesu, dhihirika ndani yetu Yesu, dhihirika ndani yetu. Acha uweza wako uwe ndani yetu, acha nguvu zako ziwe ndani yetu, acha uweza wako Bwana ukadhihirike, acha mamlaka yako Bwana ikatende kazi katika jina la Yesu. Roho Bwana nakuomba, dhihirika ndani yetu, bubujika ndani yetu, bubujika ndani yetu, bubujika ndani ya watoto wako, ndani ya wazee, ndani ya vijana. Bwana nakuomba bubujika, bubujika ndani ya wanawake na wanaume. Roho Bwana nakuomba bubujika ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba sana Mungu mtakatifu kwamba Bwana ukajitukuze, kwamba Bwana ukajitukuze katikati yetu, ukajitukuze ndani yetu Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Mfalme wetu, tunakuomba Baba ukajitukuze, Baba ukajitukuze, tutengeneze upendavyo Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe Baba. Wako watoto wako mbalimbali sasa Bwana, kuna mahali fulani wanaumwa kwenye miili yao. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba Waguse na kuwaponya. Gusa Bwana, fungua Bwana vifungo hivyo, ponya magonjwa hayo, ondoa hayo magonjwa Bwana ndani yao, ukaponye miili yao kwa jina la Yesu. Bwana, wanatamani, wanahitaji kukutumikia. Yesu nakuomba, ponya, ganga miili yao, ganga miili yao Bwana, ponya miili yao kwa jina la Yesu, ponya miili yao Bwana, ponya miili yao Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ninakuomba Baba ukajidhihirishe, Baba wakumbuke, Baba wakumbuke watoto wako. Yesu ninakuomba, kumbuka Bwana, ukaponye, ganga, ponya Bwana, ondoa hayo majeraha, hayo mateso, majeraha ya mioyo yao, mioyo iliyojeruhiwa Bwana kwa maneno ya watu, mioyo iliyojeruhiwa kwa kutendewa vibaya, mioyo iliyojeruhiwa. Yesu ganga, ponya kwa jina la Yesu. Bwana wangu nakuomba, ganga mioyo ya watu wako, ganga Bwana, ponya kwa jina la Yesu, ponya kwa jina la Yesu, ponya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh Bwana, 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 ninakuomba ukadhihirike, nakuomba Bwana wangu ukajidhihirishe kwa namna ya pekee kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Mfalme wa utukufu, nakuomba Baba ukajitukuze. Yesu, naomba Bwana ukajionyeshe ya kwamba wewe ni Baba. Naomba Bwana ukawaponye miili yao, ponya Bwana wale wasiona kujua inakuwaje kesho, wasiona kujua inakuwaje leo, habari ya kazi, habari ya mapato, habari ya chakula na vinginevyo. Yesu naomba, Yesu wa rehema, wakumbuke Bwana, naomba ukawapatie Bwana. Wengine hawajui wataenda kufanya kazi wapi leo, kwa sababu hakuna mahali wameitwa. Leo Bwana nakuomba dhihirika Bwana, wako ambao wanatamani na wanatarajia kufanya interview leo, Yesu nakuomba waonekanie, na wengine wamefanya hata siku ya jana, na wengine hata siku za nyuma zaidi. Yesu wakumbuke, wamekulilia na kuomba wakumbuke. Naomba Bwana unapowakumbuka, Bwana wakumbushe, wasikusahau baada ya kupata, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nakuomba Baba ukatende katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, katika jina takatifu la Kristo Yesu Mwokozi, ninakushukuru Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Basi Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu azidi kukupa neema zaidi. Mungu akubariki sana. Kumbuka sana, shike sana Kristo kuliko kila kitu. Nilikuambia juzi na jana na naendelea tena kwamba fanya kila kitu lakini sio dhambi. Dhambi ikatae, dhambi iepuke. Sikia, jitahidi uwezavyo, hakikisha unaishi ndani ya uwepo wa Mungu majira yote. Nasikia moyoni mwangu kuzungumza mambo machache. Vitu ambavyo vinawasumbua watu ni vichache tu. Habari ya maisha haya ya kawaida, kula na kunywa, na habari ya fedha kwa ujumla, fedha kwa ujumla, mahitaji ya dunia hii. Naomba niseme nawe kidogo, nikwambie, Mungu akinipa neema, kuna mambo ambayo nasikia kuzungumza na wewe. Ndio, nasikia kuzungumza na wewe. So Mungu akinipa neema tutayazungumza ule wakati ambao Mungu anataka. Kati kama sio kesho basi kesho kutwa. Unisamehe, nilisema tunaingia kwenye kipengele cha nini kilitokea, lakini basi Roho Mtakatifu ametaka iwe tofauti. Jina lake Bwana Yesu na litukuzwe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mzuri asubuhi ya leo. Nenda ukang'ae kama jua, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mkono huu umenyoshwa, neema ya Mungu na iwe juu yako kwa jina lenye nguvu la Yesu. Roho Mtakatifu akuatamie, akupe mwongozo wa nini cha kufanya leo, akupe neema ya kupata kibali, ukaitwe mahali kwenye kazi ili uweze kufanya kwa utukufu wake. Kumbuka jambo moja la msingi, usimsahau Bwana Mungu wako katika jina la Yesu. Amen.